Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana kwa kuweza kutenga muda wako na hata unisikiliza wakati huu, muda huu. Najua natumia bando lako, najua natumia muda wako. Naamini sitakuangusha na sipo kwa ajili ya kukuangusha, nipo kwa ajili ya kukumbushana. Tupo kwa ajili ya kukumbushana, na lazima tukumbushane kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo kila mtu yupo, kila mtu yupo. Wapo wabaya, wapo wazuri, wapo wanaofaa, wapo ambao hawafai, lakini wote ni wanadamu na wote chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kusaidiana. Napenda tushirikishane maneno ya Mungu. Yaani ukiona niko mbele yako, sina jambo nyingine zaidi ya kukushirikisha maneno ya Mungu. Sasa lipo jambo zuri sana, hata tushirikishane kwa sababu linahusu sana maisha yetu sisi. Yaani linahusu binadamu wetu sisi, linahusu maisha yetu kwa ujumla. Yaani hili hapa lipo katikati ya maisha yetu yote. Jana nimeongelea kwa habari ya imani, leo tunaenda kuongelea kwa habari ya msamaha, kwa habari ya kusamehe, kwa habari ya kusamehewa, kwa habari ya kusamehe wengine, kwa habari ya kusameheana. Tunapokuwa tumekoseana lazima tusameheane. Napokuwa nimekukosea lazima unisamehe. Napokuwa umenikosea mimi na mimi inabidi nifanyaje? Nikusamehe. Kwa hiyo tunaongea kwa habari ya msamaha, na ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja. Yaani Mungu mwenyewe moja kwa moja ni Mungu wa msamaha. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema na kibali ambacho umeachia katika siku nyingine tena leo. Naomba ukaibariki na wako la uzima, ili ya kwamba tukapate kuponywa sote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba ushukuru. Amen. Sasa tunapoenda kuongelea kwa habari ya msamaha, najua kwamba hauwezi kumsamehe mtu na kama hajakukosea, na kama haujakosewa hauwezi kusamehe mtu. Kwa hiyo lazima papatikane mtu ambaye atakuwa mkosaji ili ya kwamba uweze kumsamehe. Kwa bila hivyo hawezi kusamehe mtu, na ili ya kwamba uoneshe umesamehe, lazima awepo mtu ambaye amekukosea na amekuomba wewe msamaha. Kwa hiyo na katika kuomba msamaha inaonyesha kwamba mtu anaomba msamaha ametambua kosa ambao amelifanya katikati ya umoja mlionao, iwe kazini, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, iwe nyumbani, iwe kwenye huduma, popote pale ambapo tunakuwepo zaidi ya mtu mmoja, lazima kuwepo na makosa, kuwepo kuna kukoseana, kuwepo kuna kukosea. Kwa sasa katikati ya watu wanapoishi wawili tu, yaani wakishakuwa watu wawili tu, hata wakitembea tu, lazima kuna makosa atakuwepo, na kama makosa yapo, kuna msamaha pia upo. Yaani kusamehe kupo baada ya mtu kukosea, na kuomba msamaha kupo baada ya kutambua kwamba umekosea. Kwa hiyo sasa, kama wewe ambaye ni mtu ambaye umeokoka, jana ongelee kwa habari ya upande huu, ili ya kwamba anayenisikiliza ambaye kaokoka naye apate kusaidika, alafu tuna upande mwingine wa pili. Kwa mtu ambaye umeokoka, unapaswa kuwa na moyo wa kusamehe. Yaani roho ya kusamehe unatakiwa uwe nayo, kwa sababu wewe mwenyewe umesamehewa dhambi zako nyingi sana na Mungu. Sasa kwa nini usisamehe wengine wakati umesamehewa dhambi zako nyingi? Nakuta umekosewa kidogo tu, unamwekea mtu kinyongo, unamwekea mtu kisasi, unamfanya mwenzako anaishi maisha ambayo hayastahili kabisa kabisa. Anaishi kwa hatia, anaishi kwa maumivu, anaishi kwa wasiwasi kwa sababu tu alikosea na wewe umeshindwa kumsamehe. Sasa Unapaswa kusamehe kipindi wewe umekosewa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anatusamehe sisi makosa yetu. Tulishamkoseaga Mungu sana sana, tulishafanyaga mambo yasiyofaa sana sana, tulishatembea katika uharibifu mara nyingi sana sana, na tunapomwendea Mungu, Mungu yeye anatusamehe. Siongee hivi ili ya kwamba utoke hapa afu uende ukafanye mambo ya ajabu, kwa sababu Mungu anasamehe tu sana sana. Hapana, usahau kwamba Mungu mwenyewe huwa anapatiliza ubaya kwa vizazi vinne. Yaani Mungu anaweza akalimbikiza dhambi ambayo alifanya baba itaenda kwa mtoto, itaenda kwa mjukuu, itaenda kwa mtoto wa baba. Si kama umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo dhambi kama dhambi, makosa makosa, hatuyafanyi kwa kukusudia. Yaani umedhamiria. Hapana. Ndio maana kuna ile neno kwamba amefanya makosa bahati mbaya au amefanya makusudi. Kwa hiyo mtu ambaye amefanya makosa makusudi ni kwamba alijua kwamba anachokifanya sio sawa, lakini akaamua kukifanya. Aliyefanya bahati mbaya alijikuta tu anatenda hicho kitu na wakati hakukusudia kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mtu hapo ambaye akasamewa haraka haraka ni mtu ambaye alifanya bahati mbaya. Hata ukienda mahakamani, wanapotumia sheria zao, vifungu vyao, katiba zao, wanapogundua kwamba umefanya dhambi, umefanya makosa kwa kukusudia, hawakuachi salama. Utakula adhabu, utakula namba. Lakini wakigundua kwamba haukukusudia, yamkini ulifanya kwa kujitetea, yamkini ulifanya kwa ajili ya kuokoa mtu mwingine, unaweza kukuta haupigwi namba, unakuwa uko huru, kwa sababu anajua kwamba huyu mtu hakukusudia. Kwa mfano tu mtu aenda na mchomo zake visu vitatu vinne, akienda mahakamani, hata kama mgonjwa, hata kama alichoma visu kapona, akienda mahakamani lazima huyo ataingia tu jela. Visu vitatu vinne umempiga, bahati mbaya inakuwa sio rahisi. Lakini ukimpiga kimoja tu, sikufundishwa mambo ya kipumbavu kama. Lakini akifanya tu kimoja, akipiga kimoja, hata kama akilala, akienda mahakamani, hizi ndo sheria, yaani ndo ukomo wa wanadamu kufikia hapa. Lakini Mungu yeye anakuwa anajua nia ya wewe, hata kama umepiga visu vitano hata 100, anakuwa anajua nia ya wewe kumpiga visu vitano ni nini. Anajua nia ya wewe kumpiga kisu kimoja ni nini. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaangalia kibinadamu, lakini Mungu anaangalia in deep sana. Sasa nilichokuwa nataka kuambia kwamba kuna makosa ya kukusudia na kuna makosa ni ya bahati mbaya. Kwa hata Mungu mwenyewe anajua kwamba wewe ulizingua ama hujazingua, ulikusudia ama hukusudia. Anafahamu, anajua, anaelewa. Kwa hiyo pasi kufanya vitu ambavyo ni kwa kukusudia, ukitarajia kwamba Mungu ni Mungu wa msamaha tu atanisamehe. Hapana, Mungu sio namna hiyo. Na Mungu sio, yani Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, lakini Mungu yo ni Mungu ambaye ni mwenye hasira kali sana. Ukisoma neno la Mungu unautana kwa kipindi cha mtumishi wa Mungu Musa anapoongoza wana wa Israeli, ni mara kibao, mara nyingi sana Mungu alikuwa anasema nitawafutilia mbali watu hao wote, nitabakisha mtumishi wangu Musa tu. Kutokea kwa Musa nitapata kizazi ambacho mimi kitaniabudu, kitanitumikia, kitafuata sheria zangu, kitatembea sawasawa mimi ninavyotaka. Yaani kwa Mungu ana uwezo wa kufuta kizazi, anaweza akafuta ulimwengu mzima akabakisha mtu mmoja, na kwa mtu mmoja anaweza akadharisha nchi nzima au dunia nzima, na ikaongezeka na ikazidi, kama ambavyo ilitokea kwa Adamu mpaka leo tuko. Sababu ni Adamu, haijalishi na makabila mengine, sema mataifa mengine yametokea, lakini Adamu ndo sababu ya ulimwengu mzima kuwepo. Kwa Mungu haoni ajabu kufuta dunia nzima akabakisha mtu mmoja au watu wawili watakaomfanyia taifa lililo bora, itakaomfanyia watu wenye kumcha yeye katika kweli. Kwa hiyo sasa ni kwa na kuonya tu hapo kwamba usije ukasema kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa msamaha, anasamehe tu, anafanya nini? Ndio anasamehe na anasahau kabisa, lakini ukifanya mambo yasiyofaa anakufutilia mbali na hata ona hasara kukufutilia mbali.
Kwa sababu yeye ni wa kwake. Sasa wewe mwenyewe tu shamba lako nalo, ukiona kwamba kuna mmea au haueleweki eleweki tu, ukiona hindi limeozaoza au nini kimeozaoza, unaking'oa tunakitupilia mbali, kwa sababu hakina faida tena kwako. Kwa hiyo unaweza ukafanya simu nini, ukikosea anakuchomoa, anabakisha wale ambao anaona wanamfaa. Sasa Mungu wetu kama Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe na ni Mungu wa kusahau kabisa. Lakini sisi pia watu ambao tunasema kwamba tumeokoka, tumemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kusamehe wale wanaotukosea, kwa sababu tunaishi na watu ambao ni wanafanya mambo wakati mwingine kwa kukusudia, wakati mwingine sio kwa kukusudia. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kuwasamehe watu ambao wamekukosea. Unapaswa kuachilia wale ambao wamekukosea, wamekufanya mabaya. Usiishi maisha ya miaka 20 iliyopita uko 2026. Yaani unaishi maisha ya mwaka 2000 wakati uko 2026. Haya maisha yatakufanya uishi kwa shida, kwa taabu mpaka kufa kwako, kwa sababu utakuwa unaishi maisha ambayo hupaswi kuishi. Wewe umeshazaliwa, yale ambayo uliyapitia ndio umeyapitia. Kama ni magumu, changamoto ndio umepitia. Kama walikutesa wazazi wako walikutesa, kama ni mume alikutesa alikutesa, kama ni mkeo alikufanyia mambo ya sofa alikufanyia, kama ni wazazi walikutendea sofa wameshafanya. Sasa hawapo, hata kama wapo na wewe ushakuwa tayari, usiweze kulalamika kwamba oh, mimi ilikuwa hivi, walinifanyia vile, walitenda hivi. Ukifanya hivyo utakuwa unajipotezea point zako za kuishi kwenye ulimwengu, kwa sababu yale maisha ya nyuma yanakuzuia kuendelea mbele, yanakuzuia kwenda mbele. Yaani siku zote ndivyo ilivyo, maisha ya dhamani yanakuzuia kwenda mbele katika hatima yako, yanafunga milango yako yote, kwa sababu unaishi maisha ambayo hupaswi kuishi. Yaani wewe mtoto wa kifalme, lakini utakuwa unaishi maisha ambayo ni maisha ya fukara mmoja ambaye hajui aanze wapi atoke wapi, wakati huo wewe mtoto wa kifalme. Kwa hiyo ila kwamba maisha yako uweze kuyafurahia katika dunia ambayo imejaa changamoto zake zote, lazima ukubali kusamehe. Yaani achilia, samehe, futa, kwa sababu huyo ambaye kakukosea wewe hauishi naye sasa hivi, haupo naye sasa hivi. Yaani yeye yuko labda yuko Morogoro huko, yuko Tanga huko, wewe upo Dar au upo Mwanza, hebu niambie, afu umekaa tu moyoni hapa umekishikilia, kitakutesa sana, kwa sababu unaishi maisha ambayo unahangaika, unajitesa, unajiumiza, kwa sababu yule ambaye umembeba na yeye bahati mbaya au bahati nzuri hajui kama umembeba. Yule ambaye unahangaika naye, unajua amekutesa, amekusumbua, hata hajui kabisa kama kuna mtu nishamtesaga, hajui kama kuna mtu nishamuumizaga, hajui kama kuna mtu nishamfanyaga mabaya, hajui kama kuna mtu nishakumkoseaga, hafahamu, hajui. Kwa hiyo unakuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako, ila umeishi maisha ya kwako, ukubali kusamehe na kuachilia. Samehe mtu wa Mungu, samehe sana, samehe. Wakosea hata Petro akamuuliza Yesu, mtu akinikosea napaswa kumsamehe mara ngapi kwa siku? Yesu akamwambia unapaswa kumsamehe sawa mara 70 kwa siku moja. Mtu anapokosea wewe samehe 7 mara 70. Hebu niambie, hiyo 7 mara 70 unaweza kusamehe mtu namna hiyo? Yaani kiwango cha kumsamehe mtu iwe 7 mara 70. Kwa hiyo mtu anaweza akakosea siku nzima na isifike hiyo kiwango ambacho Mungu anakuambia. Yaani wewe ukasamehe ukaishia tu labda 200 hapo, haujafika kiwango ambacho Mungu anataka ufanyaje? Usamehe. Kwa hiyo unapaswa kusamehe na kuachilia, usishikilie vitu, vitakutesa, vitakuumiza, vitaugharimu kwenye maisha yako. Utapandikiza hata chuki kwa watu wengine. Kuna watu wengine watachukia watu wengine kwa sababu ya maumivu ambao ulikushapitiaga, kwa sababu makosa ambayo kuna watu wengine washakukoseaga. Utakuta unapandikiza chuki kwa hao, unaikuta watu wengine wanawachukia watu wengine pasipo kujua kwa nini wanawachukia, kwa sababu yako wewe tu mmoja ambaye umepandikiza chuki kwa watu wengine kwa Sababu umekosewa na mtu mmoja. Kwa mtu wa Mungu, jitahidi kusamehe na kusahau na kuachilia. Neno la Mungu linatuambia hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Kwenye kitabu cha Marko, Marko 11 mstari wa 23. Anasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Yaani ukijua wewe ni mtu ambaye unasali, unamuomba Mungu, unafanya ibada, na kama hujasamehe ibada yako haijakamilika. Yaani kama unafanya vitu yamkini unaimba, si unafanya praise, yamkini si unahubiri, yamkini unamtoa Mungu sadaka, unasaidia watoto yatima, si unafanya mambo yako yote, lakini kama haujasamehe, nakwambia hivi, unafanya kazi bure. Asa mnaposimama na kusali, unaposimama na kusali, unapoingia ibadani, unapokuwa nyumbani kwako unamuomba Mungu, unapokuwa popote pale unamtafuta Mungu wako, lazima ukubali kusamehe ndani yako. Lazima roho ya msamaha ipo ndani yako. Lazima ukubali kuwasamehe wale ambao wamekukosea wewe, wale ambao wamekufanyia so far kwenye maisha yako, unapaswa kuwasamehe, unapaswa kuwaachilia kwenye maisha. Anasema mnapokuwa katika kusali kwenu, sameheni. Tunapaswa kuwasamehe. Yaani ukisema kwamba mimi naenda kusali, mimi naenda kumwomba Mungu, mimi namuombaga Mungu, mimi nasali, unatakiwa ndani yako unapaswa kuwa na msamaha. Kwa sababu tunaishi na wanadamu, tunaishi na watu ambao hawaelewi kwamba unasali au usali, hawaelewi, hawafahamu, hawajui. Kuna wengine hawaelewi kama unaumiaga ama haumiagi, hawajui. Yaani wenyewe kukuumiza sio kazi sana kwao. So yani hizo sio shida zao. Kukuumiza sio shida zao. Yaani wanakufanyia wanavyojisikia wao na hawaoni shida kwao. Hawaoni kabisa kama ni tatizo. Hawajali. Yaani kuna watu ndio hivyo ndivyo walivyo, mioyo yao huwa haijali. Yaani hawana ile hisia kwamba hapa namkosea mtu mwingine, hapa namuonea mtu mwingine, hapa nafanya mtu mwingine vibaya, hapa namkosea mtu, namkosea mtu. Kwa hiyo mwenye hajali hicho kitu. Kwa hiyo anakufanyia, yaani yeye akifanya chochote anachokifanya kwake ni sawa. Hapo nafikiri umeelewa. Yaani chochote anachokifanya kwako wewe anaona ni sawa. Hawazi wala fikiri. Kwa hiyo anasema kwamba sasa wewe unapoamua kumuomba Mungu, unapoamua kuabudu, unapoamua kumtafuta Mungu, unapoamua kusali, anasema sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Sameheni kama una neno na mtu, kama una mtu amekukosea, kama una mtu amekufanya vibaya, kama una mtu amekutenda sofa, unapaswa kumsamehe hata kama hajakuomba msamaha. Ni ngumu sana kumwomba mtu msamaha hata kama hajaomba wewe msamaha. Yaani umenikosea mimi, alafu nakusamehe, haujaniomba msamaha. Kwa mimi inawezekana, kuna wengine haiwezekani. Ni changamoto sana kuomba na kumsamehe mtu hata kama hajakuomba msamaha, ni changamoto sana. Lakini Mungu anataka tusamehe kama tunaona mtu katikati ya maisha haya, kama unaona mtu kwenye ulimwengu, ili asikufungie ibada yako, ili asizuilie ibada yako, ili asizuilie maombi yako mbele za Mungu, unapaswa kusamehe, unapaswa kuachilia, unapaswa kuwasamehe makosa yao wale watu waliokukosea. Anasema kama una neno na mtu, mstari wa 23 anasema mstari wa 25, yes, mstari wa 25 anasema ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Unaona hapo kwamba tunapokuwa ili tusamehewe sisi, ili Mungu atusamehe sisi makosa yetu, ili Mungu asamehe maovu yetu sisi ambao tumemkosea Mungu, lazima tukubali kusamehe wale ambao wametukosea, ili ya kwamba Mungu wa mbinguni na yeye atusamehe makosa yetu, kwa sababu hata mimi na makosa yangu, hata na makosa yako, lakini katika wewe una makosa yako, wala makosa lakini na wewe kuna mtu akukosea. Biblia inasema hivi, kile ambacho unataka kufanyiwa wafanyie na wengine, kile ambacho hutaki kufanyiwa usiwafanyie wengine. Kama wewe unapenda kusamehewa ikiwa unakosea, basi unapaswa kuwasamehe waliokosea.
Kama unamwendea Mungu ili akusamehe makosa yako, dhambi zako, kwa nini wewe usimsamehe mwenzio aliyokosea? Kwa lazima ukubali kusamehe, lazima ukubali kusamehe, kwa sababu unaposamehe unajiponya pia. Yaani unapomsamehe mwenzio aliyokukosea, unaposamehe waliokukosea, unakuwa unajiponya mwenyewe, unatengeneza uponyaji wako kwenye roho yako. Yaani unaitibu roho yako kwa kusamehe. Kwa hiyo usiposamehe unajiangamiza mwenyewe, unajiharibu mwenyewe, unajiteketeza mwenyewe. Ni kana kwamba unakuwa katika tanuru la moto, na kwa sababu upo kwenye tanuru la moto, basi ni lazima tu na wewe utaangamia, na wewe utateketea. Ndio maana hata wachomaga matanuri huwa anakaa mbali na moto ili wasiangamie. Kwa hiyo ili ya kwamba nao usamehewe, lazima ukubali kuwasamehe wenzio. Kwa kigezo kikubwa cha wewe kusamehewa dhambi zako, makosa yako, maovu yako, ubaya wako, yoyote ambayo umeyafanya, ni kwamba uwasamehe wale ambao wamekukosea. Yaani unapoingia katika kusali, sio kwamba uanze kuomba Mungu akusamehe wewe. Lazima uanze kukubali kwanza kuomba, yaani lazima ukubali kuwasamehe wale wengine. Umwambie Mungu, nimemsamehe huyu, nimemsamehe, nimemsamehe huyu, na mimi naomba msamaha mbele zako. Ndipo Mungu anapotazama moyo wako, anapoangalia, anajua kwamba ni kweli mtoto wangu amesamehe wale watu ambao wamemuumiza, na yeye sasa anaachilia msamaha ndani yako, na yeye anakusamehe makosa yako, na yeye anasamehe maovu yako, na yeye anasamehe yale ambayo umemkosea yeye. Ili ya kwamba usamehewe, lazima usamehe wengine. Anaendelea kusema hivi, mstari 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Yesu alijua kwamba sisi tuna makosa yetu, lakini katika sisi kuwa na makosa yetu pia kuna watu wametukosea sisi. Si unaelewa hapo? Yaani Yesu anajua kwamba sisi tuna makosa yetu na tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu, na yeye pia anajua kwamba tuna watu ambao wametukosea sisi. Sasa ili kwamba dunia iwe salama, ili kwamba jamii iwe salama, ili kwamba huduma iwe salama, ili kwamba ofisi iwe salama, ili kwamba eneo liwe salama, ndoa ziwe salama, lazima kwanza upatikanike msamaha kwa wote, na inaanza kusamehe sisi ambao tumekosewa, ndipo Mungu atusamehe sisi. Mungu akikusamehe wewe alafu hujasamehe mwenzio, inakuwa ni rahisi kutokusamehe. Ila kwamba upate msamaha kutoka kwa Mungu, lazima ukubali kumsamehe jirani yako, lazima ukubali kusamehe ndugu yako, lazima ukubali kusamehe baba yako, mama yako, lazima ukubali kusamehe wale ambao wamekukosea wewe, ila kwamba Mungu apate sababu ya wewe kukusamehe. Bila hivyo Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo unaona hapo ni mtego umewekewa wewe kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukishikilia mtu, Mungu naye anakushikilia. Hata kusamehe, hata sahau makosa yako, hata sahau uovu wako, hata sahau mabaya yako, hata sahau mambo ambayo unafanya hapo awali, hata sahau. Hata kama umeokoka, hata kama umeokoka rafiki yangu, usiposamehe wale waliokosea bado hujaokoka. Tunaishi kwenye dunia, jitahidi kusamehe. Sio rahisi kuishi bila kukosewa, lakini ndivyo unapaswa kusamehe, ndivyo unatakiwa usamehe. Ni kwa sababu ya usalama wetu sisi, ni kwa sababu ya usalama wako wewe. Samehe waliokosea, ila omba Mungu na yeye akusamehe makosa yako. Bila hivyo itakuwa ni changamoto sana kupata msamaha kwa sababu sasa hivi tusiposamehe sisi, yeye mwenyewe hata tusamehe sisi makosa yetu. Hata samehe makosa yangu nisiposamehe walionikosea. Uko makazini, uko chuo, wapo wengi wanakukosea, wapo wengi wanakufanyia mabaya. Samehe ili ya kwamba nao upate nini? Upate msamaha kutoka kwa Mungu. Na usisahau, wewe unaenda kusali. Unapoenda kusali, Mungu anasema kama unaenda kusali, unaenda kutoa sadaka, lakini kama una neno na mtu, unapaswa kuacha sadaka yako pale. Kwa hiyo unagundua hapo kwamba kutokusamehe kuna kuzuia hata kumtumikia Mungu katika uzuri. Kutokusamehe kunazuia hata kumtolea Mungu sadaka. Kutokusamehe kuna kuzuilia wewe Kutembea na Mungu, kutembea na upako wa Mungu kunazuiwa na kutokusamehe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Yeye anasamehe dhambi zetu kuliko kawaida unavyodhani. Kwa hiyo ili amba anaopata msamaha lazima ukubali kusamehe. Na Mungu yupo tayari kutusamehe makosa yetu sisi wakati wowote tunapomwendea yeye na tukawa tumekwisha kusamehe wale ambao wametukosea. Yeye mwaminifu sana katika kutusamehe sisi. Hajawahi kumwacha mtu ambaye ameenda kuomba msamaha na akashindwa kumsamehe. Ikiwa amesamehe wengine, yeye ni rahisi sana kuwasamehe wengine. Yaani ni rahisi sana kuwasamehe watoto wake kama tumeachilia wale ambao wametuonea. Wapo wengi wametuonea, wapo wametuumiza, lakini lazima tukubali kuwasamehe, tukubali kuachilia, tukubali kuponywa mioyo kwa kusamehe. Dawa ya kupona moyo wako wewe, dawa ya kuponywa magonjwa yako wewe, mengine ni kwa sababu hatujasamehe. Sasa samehe leo, utaona mzigo unapungua ndani yako, na utaona ushindi unachojua juu ya maisha yako, na utaanza kuishi maisha ambayo haukuwahi kuyaishi. Kwa sababu gani? Umekwisha kusamehe, hauna mzigo tena ndani yako. Yaani kutokusamehe ni kujibebesha mizigo isiyokuwa na maana. Unaweza ukasema wewe kijana, kwa sababu tu haujui maisha jinsi yalivyo, haujui jinsi ambavyo nimeteswa, haujui jinsi ambavyo nimeumizwa, haujui jinsi ambavyo nimepitia magumu, haujui jinsi ambavyo nimenyanyasika, haujui jinsi ambavyo mimi nimepitia changamoto kiasi hichi. Lakini nakwambiaje, iwe changamoto za namna gani, kivipi, kivyovyote vile, hebu angalia Yesu mwenyewe anakwambia, Baba wasamehe watu maana wajui walifanyalo. Yaani katika mateso ambayo alikuwa anapitia Yesu, katika kusulubishwa ambako Yesu alikuwa anasulubishwa, katika kuonewa, kutema mate, kubebeshwa ni msalaba, lakini alisema kwamba uwasamehe watu wako kwa sababu hawajui walitendalo. Aliwasamehe, aliwasamehe. Hilo la kwako ni la namna gani? Samehe, maisha yaendelee. Kwa hiyo ushikilie watu ambao kila siku wengine hata hawapo. Unaweza unakaa na historia. Yaani unakaa na historia za watu. Kuna wengine paka ameshakufa, wewe bado umewashikilia tu. Unaona kama ni adhabu unajipatia. Yaani watu washafariki, washaondokaga miaka hiyo, wewe umewashikilia tu kwamba jamani, yaani nikikumbuka baba, nikikumbuka babu, nikimkumbuka shangazi alinyanyasaga. Wewe ndugu yangu, mbona jipa mzigo? Mbona jipa shida? Ilikuwa ni darasa unapitishwa, ilikuwa ni shule unapitishwa. Mbona huja kumkumbuka mwalimu aliyekunyanyasaga shule? Wewe umeshikilia ndugu yako tu, yaani unamshikilia tu. Yes, kwa sababu sikuwa sina baba, sina mama, ndio maana nilikuwa naonewa sana, nanyanyasika sana, sili chakula vizuri, sina nini. Sawa, yalikuwepo hayo wakati huo, sasa hivi ushatoka hapo. Kwani yamekumaliza, yamekuondolea nini? Jiponye nafsi yako, jiponye mwili wako, jiponye mwenyewe. Kuna magonjwa ambayo tunao kwenye miili yetu ni kwa sababu hatujasamehe wale ambao tukosea. Yaani magonjwa yamekamata miili yetu kwa sababu gani? Hatujasamehe wale ambao wametukosea. Yaani kuna tu mashikilia maisha yetu yote, yaani wapo vifuani. Kuna wengine bado wapo hai, tukiwaona hivi mioyo inalipuka pa. Yaani moyo unalipuka. Kwa nini ndugu yangu? Samehe hao watu. Fanya kana kwamba hajawahi kutokea kitu. Mimi mwenyewe nimepitia mengi. Mimi mwenyewe ya kwangu yapo. Lakini hayo mambo mimi sinaga bainayo. Yaani sinaga mambo ya kufukua makaburi. Najua nikiyafukua nitaanza kufikiria mambo mengine yasiyofaa. Yatachukua muda wangu kuyafaa mambo mengine katika ubora, katika uzuri. Nataka kumwaza yule aliyenikosea, aliyefanya mabaya, alinitendea mabaya, aliyefanya hivi, aliyefanya vile, alinitendea hivi. Nitaanza kuwaza huko na nitajikuta napoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Na baki kama nilivyokuwa miaka ya 2015, miaka 2002. Tabaki huko. Yaani nitakuwa nipo 2026, lakini maisha unayoishi ni maisha ya mwaka 1998, 99 huko. Nitakuwa naishi maisha ya miaka huko ya 98 huko. Wapi na wapi?
Achilia mtu wa Mungu, samehe mtu wa Mungu, futa yote, achilia. Utajiponya nafsi yako, utaokoa nafsi yako. Utakaposamehe utakuwa uko salama sana kwenye maisha yako, kama kwenye utumishi wako. Wapo ambao wamekujeruhi, wamekufanyia sofa. Mtu unaenda kurekodi huko videos, labda unaenda kurekodi music, wakakufanyia producer, wakakufanyia mambo ya sofa, madirector wakakufanyia mambo ya sofa. Achilia, anza mwanzo mpya. Naamini kwamba Bwana atakufanyia njia pasipokuwa njia, kwa sababu yeye atafanya jambo jipya kwenye maisha. Atageuza yale maisha ambayo ulikuwa unayaishi hapo awali, akakufanyia namna mpya, namna tofauti, namna ya ajabu, namna isiyokuwa kawaida, namna ambayo ni ya kitofauti sana katikati ya maisha yako. Lakini lazima ukubali kusamehe, lazima ukubali kusamehe, lazima ukubali kuachilia, lazima ukubali kusamehe ili ya kwamba uwe salama. Yaani maisha ya kusamehe ni maisha bora sana kuliko maisha ya kushikilia. Mtu wa Mungu, maisha bora ni maisha ya kusamehe, maisha ya kuachilia, kuliko maisha ya wewe umeng'ang'ania tu, shikilia tu mambo fulani, yani wapi na wapi bwana. Sasa hebu angalia neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 25. Anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ni Mungu mwenyewe anasema hivyo. Ni Mfalme Yesu, ni Bwana Mungu wa majeshi. Anasema yeye mwenyewe anasamehe dhambi zetu. Amen. Anasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Anafuta makosa yetu sisi kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yangu mwenyewe. Anasema pia sitazikumbuka dhambi zako, sitazikumbuka dhambi zako. Mungu anapotusamehe sisi hakumbuki tena makosa yetu, hakumbuki tena dhambi zetu, hakumbuki tena mabaya yetu, hakumbuki tena uchafu wetu, hakumbuki tena maovu yetu. Wewe kwa nini ukumbuke maovu ya mwenzio aliyofanya miaka iliyopita? Usiishi ndani ya historia, ishi katika uhalisia. Kwa kutokusamehe kuna kufanya unaishi ndani ya historia, hauishi katika maisha ambayo unapaswa kuishi. Achilia mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni yeye anatusamehe sisi makosa yetu kwa ajili yetu. Hata pia unapaswa kusamehe watu makosa yao kwa ajili yako wewe. Samehe watu wengine makosa yao kwa ajili yako wewe. Yaani wewe unakuwa uko salama kuliko yule ambaye hata hajakuomba msamaha. Yule aliyokosea ukimsamehe hata hajaomba msamaha, wewe unakuwa uko salama sana kuliko hata maisha yake. Kuna wengine wanajua kwamba amekukosea, wengine wanajua sio amekukosea, amekufanyia mabaya. Wanashindwa kuja kuomba msamaha, lakini wanaenda kumwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo yule mtu mwenzako amesamehewa na Mungu kwa sababu ya kuomba msamaha, alafu wewe umemshikilia yule mtu ambaye shatubu mbele za Bwana na Bwana kashamsamehe. Unaona balaa? Yaani unaishi maisha ya kutoku, unaishi maisha ya kwamba huyu amenikosea. Hata ukitembea naye, hata ukikutana naye njiani, unamnyari, unamfanya kama si nini, kumbe mwenzako ashatengeneza na Mungu. Unaweza kushangaa Yesu anarudi, aenda mbinguni, mwenzio afu unabaki. Kwa sababu gani? Yeye mzee ashatengeneza na Mungu, wewe hujatengeneza na Mungu. Umeshikilia tu. Samehe mtu wa Mungu leo, achilia leo, samehe kabisa, futa makosa yote. Haijalishi kwa kuomba msamaha, haijalishi ya kuomba msamaha, cha msingi ni kusamehe wale ambao wametukosea kwa ajili yetu sisi, ila kwamba tuwe salama kwenye maisha yetu sisi.
You have done everything well, oh, well, oh, well, well, oh.
Maana bila yeye hatuwezi kuwa salama.
You have done everything.
Maana bila yeye hatuwezi kuwa salama. Lazima tukubali kusamehe ili ya kwamba tuwe salama kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Nenda kaishi maisha ya kusamehe, Naenda ukaishi maisha ya kuachilia, naenda ukaishi maisha ya kusahau. Usikumbuke mambo ya dhamani, usiyatafute mambo ya dhamani. Haijalishi ilikuwaje, haijalishi ilifanyikaje, haijalishi ulitendwaje, haijalishi maisha yako yaliendeshwaje, nyakati hizo kwa ujielewi. Sasa hivi unajielewa, ishi kwa namna ambavyo unajielewa, kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Unaposamehe waliokosea, ndipo Mungu anakusamehe makosa yako. Anasahau na kusahau kabisa yale makosa ambayo uliyafanyaga miaka ile, yale maovu yafanyaga miaka ile, yeye aenda anayasamehe yote makosa yako. Kwa hiyo ili usamehewe, achilia msamaha kwa wengine, pokea msamaha kwa Bwana na yeye achilia watu wengine waendelee kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia. Inaoishi maisha ambayo Mungu kakusudia. Samehe mtu wa Mungu na kuombea kwa jina la Yesu. Uwe na amua kusamehe, uwe na amua kusahau, ili ya kwamba maisha yako yawe salama sana. Mungu wetu ni mwema sana, na akubariki na akutunze katika jina la Yesu naomba, amen.